Wenye waume waishi kwa adabu na nidhamu. Kama Mwenyezi Mungu hajakufikia bado hajakunyoshia mkono, sema Mungu asante. Usimdharau ni mwana barabarani. Wakati mwingine mtu anaweza kuomba msaada, nisaidie, ukamdharau, kumbe mtu yule ana shida. Una maisha mazuri tu, usiwe binafsi. Dunia tunapita tu hapa. Ndio nimegundua kweli dunia hii tunapita.
Haukuwahi kuwaza, ulikuwa unaishi vizuri kiwango ambacho unajua mume wangu nazeeka naye?
Nilikuwa najua, ni sikuwa na akili hiyo kwamba atakufa ataniacha mpaka kesho, mpaka kiama kinikute. Nikiamka asubuhi waga na wimbo wangu naimbaga
nyumbani kipindi hicho.
Sasa hivi nikiamka asubuhi na wimbo wangu naimbaga, unanifariji sana. Nilijitungia tu kwa sababu mimi ni mpenzi wa kuimba imba. Kama alivyoniahidi kwamba atarudi, ni kama vile namsubiri. Kama Mama Laila atarudi, ndo basi moja kwa moja. Sijaona maiti yake, sijaona chochote, hadi kaburi sijaliona. Kwangu naona kama vile safari kasafiri, kaniachia watoto. Natamani nimwambie chochote, natamani nimwambie maisha, naishi maisha magumu sana. Natamani nimwambie napitia wakati mgumu sana. Natamani nimsemeshe anisikie, labda hata nisaidie mawazo, sio pesa tena, hata mawazo tu, kwamba Mama Laila, fanya hiki, anza hapa, maana mimi napelea, nafanya kazi hata kazi ngumu, lakini hela napata kidogo, haitoshi kukimu watoto. Najiuliza yeye alikuwa anafanyaje, alikuwa anaifanyaje? Kwa hiyo natamani hata nimwambie, natamani anisikie, labda tuongee, basi nimuulize wewe ulikuwa unaifanyaje
kuweza kuhudumia familia yote. Maana sasa hivi unashindwa.
Mimi nashindwa, nafanya kazi ngumu sana, lakini ninapelea.